Sherehe ya wananchi hakukosekani vitu vizuri. Wananchi wana warembo, wananchi wana dada mashujaa, wadada wanaopenda mpira, wadada wenye vibe.
Kujipuliza basi.
Leo wako hapa Benjamin Mkapa kwenda kusherehekea.
Yeah.
Dada, mambo?
Poa.
Vibe kama lote.
Raha kama lote tunakosaje?
Vipi, umetokea maeneo gani?
Mbagala.
Mbagala mpaka Taifa. Ile burudani ambayo umeitegemea utaipata?
Nitaipata, nitakosaje kutokuipata? Lazima yani kuipata lazima.
Leo ulienda kazini au leo mapumziko?
Ah, leo niko nyumbani. Eh.
Leo umetoka nyumbani fresh umekuja hapa, kuna kuimba, kuna kucheza, kuna sijui kukata keki. Tukio gani ulisubiri kwa hamu?
Mimi kusema ukweli nasubiri kuimba na kucheza.
Na kucheza.
Maana ndo yani ninavyokuja Taifa, yani mimi kuimba na kucheza. Sikaagi chini.
Ukai chini muda wote hapa.
Yeah. Muda wote.
Waue waue.
Eh.
Njoo njoo kaka wewe hapa. Sogea sogea sogea.
Kwenda kutetema leo, kwenda kutetema tu leo.
Leo mnatetema.
Eh, we.
Lazima tuteteme uhakika leo.
Sasa vipi?
Fresh.
Leo mnacheza dhidi ya Prison. Matarajio yako kwanza, kwa sababu
Matarajio yangu mimi mpenzi ni ushindi. Yule bwana Mayele leo yani namtegemea kusema ukweli.
namtegemea sasa
Sasa atatetema.
atatetema. Leo kwenye hii sherehe bana, mnaadhimisha michezo 49 ambayo hamjafungwa. Kwako inakupa furaha ya aina gani kama shabiki na mpenzi wa Young Africans? Ni historia na rekodi ambayo mmeiweka.
Yeah. Kwangu mimi inanipa raha kusema ukweli, maana yani miaka mingi unajua eh? Ni kwanza nilikuwa nawaza nani atatufunga, nani atatufunga. Kumbe kile bwana mdogo ametufunga tena, sisi ndo basi. Yani sisi kwetu raha.
Amewafunga nyie, mna raha
Tuna raha sisi mwenzako.
kama vile mmetiwa ndimu.
Yani tuna raha. Yani leo sherehe, yani leo itakuwa babu kubwa.
Sherehe babu kubwa.
Babu kubwa.
Kumbe je, kwani ilikuwa huzuni?
Kai kwa huzuni sisi tumesherekea, tulikuwa tunajiuliza atatufunga nani msimu huu sisi, yani sisi tuna raha kusema kweli mpenzi wangu.
Imekuwa furaha.
Yanga raha.
Kumbe tunahojiana. Sasa tuendelee.
Nasemaje shoga yangu?
Leo katika matukio makubwa ambayo umezungumza hapo kwamba mtacheza, mtaburudika, mtafanyaje, kikubwa kuna ule mchezo wa baadaye saa 1 dhidi ya Tanzania Prisons. Unafahamu kwamba wale wameahidiwa wakishinda kitita hichi hapa.
Milioni 20. Leo na
Na hizo hela zao hizo hela zao zitatokea puani. Na wameambiwa kabisa, sawa? Hizo hela zao wameambiwa kabisa wasiingize kwenye akaunti wala wasiingize kwenye simu. Wazishikilie mkononi hivyo hivyo.
Ala.
Ehe. Na hapo na mwisho wa picha, sawa?
oyo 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 kwa raha zetu hizo milioni 20 zao bora zirudi tu mapema.
Hiyo milioni 20. Hiyo milioni 20 yao wameambiwa wazishike.
Bwana Mayele leo anafanya kazi yake. Huyo Fili atajiju.
Ala.
Wazishike, sawa? Yaani hizo hela wazishike hizo hela, wazawaidiwa milioni 20. Wasiingize kwenye akaunti wala kwenye simu, waweke pembeni. Maana ukiingiza kwenye simu kuna makato kwenda kutoa.
Aise, wewe unawatahadharisha.
Kwa hiyo natahadharisha kabisa hiyo hela waliowekewa waweke pembeni. Ila hiyo hela watarudisha saa 3 mechi ikishaisha. Mimi leo nashinda. Cha muhimu ni pointi 3, nashinda 2.
Ngapi? Tatu na unajua mtani po kileleni pale.
Mimi yani Simba, Azam wale ni walinzi wangu. Sawa, ni walinzi wangu wa ligi, ni walinzi.
Hebu rudia hapo. Nani nani?
Azam, Simba ni walinzi wangu. Mwaka huu tena nachukua Azam na Simba.
Nani nani?
Mwaka huu tena nachukua kombe.
Unachukua kombe.
Nachukua kombe. Na pale juu leo nashinda goli zangu hizi, narudi tena kileleni.
Unajiamini sana. Unarudi kileleni. Hii vita ya wafungaji umeiona?
Na hapo bado nisikize sasa. Narudi kileleni na bado na kipolo kimoja.
Cha Ruangwa kule. Akida chacha.
Hakiwezi kuchacha siku moja.
Amjai kuchachisha viporo yake.
Hakuna kitu kama hiko.
Aisee kweli haya. Madam, njoo tumalizie hapa. Vipi?
Poa, mambo mzima.
Safi mzima. Una lipi la kusema sherehe hii hapa?
La, sherehe nzuri imefana, tuna furaha. Watu walisema tukifungwa tunafanyaje? Tumepoa yani, hatujapoa. Kwanza kwanza mimi nilishangilia. Ukifungwa moja ya mchezo, au sio? Kwa hiyo kuna kufunga, kuna kushinda na sare. Tumefungwa, tumepoteza, sasa tunashukuru pointi 3 zimeondoka, lakini mimi nina imani ubingwa tunachukua mwaka huu.
Ubingwa mnachukua.
Ndio.
Mpe neno moja mtani.
Mtani anaongoza ligi kwa sekunde, yani ile tunaita kifurushi cha sekunde.
Anaongoza ligi. Kifurushi cha nini?
Cha sekunde.
Aisee, tuambie.
Hicho kifurushi cha sekunde kinaisha muda sio mrefu. Kikisha wanakaa wenyewe, wenye nyumba yao wanarudi.
Mwenye nyumba ni nani?
Yanga.
Mwenye nyumba ni nani?
Yanga.
Bana, mwenye nyumba ni Yanga. Eti anarejea kileleni leo, maneno ya mtani, lakini kuna madam mwingine pembeni. Tumsikie yeye anasemaje. Young Africans leo wanafanya sherehe ya mechi 49 ambazo hawajapoteza. Jamani, kuna warembo, warembo, warembo. Tayari huko mko poa. Madam, habari yako?
Safi, mambo.
Umenoga? Una vibe?
Asante, asante sana kwa udhamini wa GSM.
Nyie wananchi mnatamba.
Hatuna baya.
Hamna mbambamba.
Mama, vipi leo hapo ndani utakiwasha?
Kama kawaida. Na hivi leo ndo tuna jambo letu. Mbona wewe acha tu.
Wananchi kama sikukuu hivi mimi sielewi.
Yaani si kila siku sikukuu. Wanaoteseka wao.
Wanateseka kina nani?
Yaani wao.
Wanateseka na nini hasa?
Sasa kila siku Yanga inashinda. Yaani wenyewe yani wamepata furaha kutokana kwa EF, wenyewe wakaona kwamba ndio hivyo, alafu si wenyewe hatuna habari wala nini.
Nyie mna habari nao.
Kwa sababu siku tu burudani kila siku.
Kila siku burudani huko Yanga.
Kila siku. Karibu ndani tukale keki.
Maana huko kuna mdundo unapiga huko.
Ai.
Kuna keki huko, mimi natamani niende lakini ndio hivyo hapo kuna.
Yaani Yanga furaha. Si unaona unavyokuwa kibonge?
Nyie mmeona madam lakini kwa kibonge.
Yaani kibonge.
Furu burudani.
Yaani burudani kabisa.
Nawaambiaje wengine?
Niwaambie nini pale walipokaa wasubiri.
Pale walipokaa?
Pale walipokaa. Maana kuna watu nasikia wana midomo midomo, oh, si ndo tumeshafika, hatushuki, hatufanyi hivi. Sasa naomba baadaye wanieleze kwamba wameshuka au bado wako pale pale.
Unawaambia hivyo? Baadaye waeleze.
Nawaambia hivyo. Kama status.
Pale juu kama status tena.
Kama status. Sasa yani mpaka saa 3 kila mtu kisharudi kwenye timu yake.
Kwenye nafasi yake.
Na mtu ukiwa unajiona timu yako nzuri utaidiji hela kwamba mkiwafunga wale mtapewa hela, mkitoa draw mtapewa hela. Si unaamini timu yako? Sasa kwa nini uweke dau?
Na nyinyi mnawaambiaje waliowekewa dau?
Tunawaambia nini sisi tunacheza kama bonanza ile timu ya kucheza na sisi bwana?
Aise. Dada.
Subiri, tulieni, tulia, tulia.
Aya, Prison mambo mtulie hapa. Madam karibuni hapa tuzungumze. Jamani kuna warembo nyie wamependeza. Dada, mbona uko mbali shoga yangu? Sogea karibu hapa. Mmedamshi.
Asante.
Asante.
Vipi?
Poa, mambo mzima?
Mzima? Tuangalieni kamera wote pale.
Okay.
Kutoka wapi hii?
Sisi tunatoka Mbagala.
Mbagala mpaka kwa Mkapa, kwema huko.
Yeah, kwema kabisa.
Tunakuja yani.
Mmelisikia dundo huko kwanza?
Tumelisikia ndio maana tumewahi.
Tushalisikia hapo yani ndio kama tumewahi.
Hapa roho zipo hapo.
Yani wewe acha tu yani.
Leo nataka ndani tu.
Oh, yani natamani yani ningie ndani yani.
Napenda hizi nywele mashallah, shoga yangu.
Asante. Yani kama kawaida sisi.
Hivi kwanza hizi OG hizi. Hapa umenipiga mwanangu.
Bwana Ojizi, wewe unaonaje wewe?
Hapa nimepigwa. Hapa nimepigwa shoga yangu.
Zenyewe hizo.
Hapa nimepigwa.
Hatuna mbambamba.
Zenyewe hatuna mbambamba sisi.
Mmepodoka vizuri leo. Leo sikukuu.
Safi, yani kilo safi kabisa. Wewe aone hata mikono yangu hii.
Leo party.
Umeiona?
Huku njano na kijani vidoleni jamani, mashallah.
Angalia vizuri. Angalia vizuri.
Mashallah, njano na kijani.
Yani leo tunapiga, yani tukikosa sana 5. Yani leo tunapiga leo.
Mkikosa sana.
Yani 5 yani.
Yaani hizo tano mnawakosa.
Yani 10. Yani tukikosa kosa sana 5. Yani inatakiwa tuwapige 10, afu tukikosa kosa sana zibaki hata 5.
Mnatamba.
Sasa mimi leo nina hasira.
Sasa dada, una hasira gani tena?
Juzi yani kutokea juzi.
Alafu na huyu naye anatoka Mbeya.
Yani juzi yani wewe acha tu, yani juzi mimi nilikuwa na hasira.
Hivi ulikula kweli?
Mimi sijala, nimelala yani bila kula.
Kwa hasira.
Ushaelewa? Kwa hasira. Sasa leo hao ndio tunawamalizia sasa hasira zetu zote. Tunawamalizia hawa wakadisia huko mbele.
Wakawadisie wenzao mbele.
Waende wakaseme zile tatu walizipata wapi?
Aise.
Tunajua kama ule mpira ulikuwa mpira wa uchawi. Sasa leo tunataka uje kuangalia mpira. Naona ile Yanga sio ile ambayo naijua mimi. Ile Yanga ya kule ilikuwa ile Yanga ilologwa, sio hii.
Leo unbeaten, mnaenda kushangilia, mnakusherekea.
Yeah.
Vipi leo?
Yani leo timu yani leo
Mnanyanyua mabwana.
Kama kawaida.
tunapiga yani kama kawaida. Afu tunatetema sasa.
Aise, kutetea full. Tumemaliza au bado tunaendelea?
Tunatetema tu. Tushamaliza sisi.
Tushamaliza. Sisi hatuna mambo mengi.
Kama kawaida.
Tukutane.